As-salatu kafaratun lidhunubi, hii swala tunayoiswali ni kifutio cha madhambi tunayoyafanya. Hivi mimi na wewe hatutaki kufutiwa dhambi? Yuko mwanadamu ambaye yuko perfect 100% ya kwamba mimi sifanyi makosa? Yupo mwanadamu huyo? Yupo huyo mwanadamu kweli? Hayupo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Sasa wewe ambaye haukosei, ukosei ni mwanadamu aina gani wewe? Kwa hiyo kama mimi na wewe tunakosea, basi tunahitaji tufutiwe dhambi, na kama unahitaji kufutiwa dhambi kila siku, fa alaika bisala, unatakiwa uwe unatekeleza ibada ya swala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye akisema, araaitum, munaonaje nyinyi masahaba zangu na umma wangu, lau anna naharan bibabi ahadikum, lau hakika ya mto uko nje ya mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marati, anaoga kwenye mto huo kila siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabaki kutokamana na uchafu wa mwili wake chochote? Yani mimi na wewe kwenye nyumba zetu pale nje kuna mto, kwa siku tunaoga mara ngapi? Mara tano. Mtume anauliza, je, mtu huyo ambaye nje ya mlango wake kuna mto anaoga mara tano kwa siku, je, kwenye mwili wake kutabakia uchafu? Qalu, wakasema masahaba, la yabqa min daranihi shay'un, hakuwezi kubaki kutoka kwenye mwili wake uchafu wowote. Mtume alikuwa na maana gani? Qala, Mtume akasema, fadhalika mathalu salawati lkhamsi, basi huo ndio mfano wa kuswali zile swala tano. Yamhu Llahu bihinna alkhataya, anafuta Mwenyezi Mungu kwa kupitia hizo swala tano yale makosa na dhambi ambazo tunazozifanya. Yani hapa ushaswali swala yako ya alasiri, kuna madhambi fulani ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameyafuta tayari. Sasa hii ni desturi yako na kawaida yako, kila kipindi cha swala hukosi. Katika maisha yako unaweza kuwa na dhambi kweli, lakini ina maana madhambi haya tunayahitaji sisi wenyewe kwa kuikimbia nini? Ibada ya swala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 528, Muslim kaipokea kwa nambari 667. Wa an Uthmana ibn Affan radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Uthman mtoto wa Affan radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye akisema, ma mimri'in muslimin, hakuna Muislamu yoyote katika mgongo huu wa ardhi, tahdhuru salatuhu maktubatun, tahdhuruhu salatun maktubatun, ikawa anahudhuria zile swala za faradhi. Swala za faradhi si tunazijua, ni kuanzia alfajiri mpaka isha. Sasa hakuna Muislamu yoyote ambaye atakuwa anahudhuria hizi swala zilizofaradhishwa na Allah, fayuhsinu wudhuaha, ikawa anatawadha vizuri udhu wake. Na hapa ndipo tunapofeli wengi sana. Wengi tunashindwa kutawadha vyema udhu wetu kwa sababu pale tunapotawadha tunashindwa kujua kwamba swala inaanzia pale kwenye udhu.
Swala inaanzia pale kwenye udhu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? La tuqbalu salatun bighairi tuhurin, haikubaliki swala pasipo na ule udhu. Sasa pale penye udhu pale watu wana stori za kila aina pale. Kuna watu wanasengenya pale pale sehemu ya udhu, watasengenya we, watasengenya we, na kule kusengenya kwenyewe tayari wanakula nyama za ndugu zao maiti. Ni Mwenyezi Mungu aliyesema, sio mimi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wasiwasengenye nyinyi wanadamu mukawasengenya baadhi ya watu wengine. Mimi na wewe hatufai kumsengenya ndugu yetu. Kisha Mwenyezi Mungu pale mbele akauliza, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake maiti? Ina maana wakati wasengenya ni sawasawa ndugu yako maiti yule aliyekufa pale, unamtafuna, unakula nyama yake, kama ni ya kuchoma, ni ya kuchemsha, kama ni mbichi, ni wewe mwenyewe ndio unatafuna wakati unamsengenya ndugu yako. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini? Fakarihitumu, lichukieni hilo jambo kwa sababu sio zuri. Sasa sehemu ya kutawadhia wengine wanasengenya pale pale, sehemu ya kutawadhia wengine ndo wanapeana stori za mitaani, wengine wanazungumza boli pale pale katika sehemu ya kutawadha. Uliona ile bao ya Messi? Ajabu! Watu wako kwenye udhu pale, wakati unatakiwa pale kwenye udhu uwe makini sana, kwa sababu ibada inaanzia pale. Udhu wako kama haupo sawa, moja kwa moja umefanya nini? Umeiharibu swala yako. Yawezekana ukavukisha, badala ya mkono huu ukaanza kushoto. Yawezekana kuna sehemu ukaacha hazikuingia maji. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona swahaba wake, swahaba ametawadha, lakini katika upande wa unyayoni maji hayajafika vizuri. Mtume akamwambia nini? Arudi. Yani unaanza upya kutawadha, sio kwamba eti waenda kuosha pale mahala ambapo hapakuingia maji. Yani mfano umetawadha pale ukaja, utakapokuja kwa kuona kwenye mguu wako huu haukuingia maji, waambiwa shekhe, nenda ukatawadhe tena kule ndio ufanye nini? Ndio uswali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa Uthman radhiyallahu anhu anasema, ma min mri'in muslimin, hakuna muislamu yoyote, tahdhuruhu salatun maktubatun, ataamua kuhudhuria na kuswali swala ya faradhi, fayuhsinu wudu'aha, akatawadha udhu wake vizuri, wa khushu'aha, na akawa na unyenyekevu wakati analifanya lile jambo, wa ruku'aha, na vile vile katika kurukuu kwake akawa amerukuu vyema. Kuna baadhi ya watu tunarukuu, lakini kurukuu kwenyewe tumeacha mlima namna hii. Na wakati mtu anatakiwa arukuu, mgongo wake ufanye nini? Unyooke. Hata yale maji ukiyamwaga juu ya mgongo pale, yale maji yaweze kutulia. Leo ni nani ambaye akirukuu kamwaga maji atatulia? Mtu amerukuu lakini jigongo limeinuka namna hii. Wengine wanahisi kuinamisha kichwa kuwa karibu na hii ardhi ndiyo kuwa na khushu. Hayo ni makosa, tutakuja yaona katika haya masala ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunyoosha mgongo wake, na hiki kichwa katika uwekaji wake hakitakiwi kulala wala hakitakiwi kusimama, kinatakiwa kiwe katikati, sawa sawa na mgongo wako. Sasa mtu akaamua pia kurukuu vyema, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa jambo hilo alilolifanya vizuri ambalo ni jambo la swala litakuwa ni chanzo cha kufuta madhambi yaliyokuwa kabla. Sasa we kitu ambacho cha kukufanya dhambi zako zifutwe unacheza nacho kweli? Lakini kuna sharti, Ma lam tu'ta kabiratun, ikiwa mtu hakufanya jambo kubwa, hakufanya dhambi kubwa, kwa sababu kuna madhambi yale makubwa sharti mtu atubie ndiyo asamehewe. Lakini haya madhambi ambayo ni madogo madogo haya yanafutwa na udhu, yanafutwa na hizi swala, yale madhambi madogo madogo. Na ndio maana ukiangalia kuna hadithi nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anatakiwa atawadhie wapi? Nyumbani. Ile hatua ya kwanza ambayo anainua huwa anainuliwa daraja na Allah. Hatua ya pili anafutiwa dhambi zake. Lakini leo utaratibu huu watu hatuutaki. Mtu anatoka nyumbani kaacha maji, lazima aje atawadhe wapi? Sehemu ya kutawadhia. Akikosa maji anakuwa mkali huyo. Lakini lau angeamua kutawadhia nyumbani ingekuwa bora zaidi. Hatua ya kwanza anainuliwa daraja, hatua ya pili anafutiwa dhambi. Si neema hiyo mzee? Wadhalika dahara kullahu, na hilo jambo la kufutiwa hizo dhambi linakuwa ni mwaka mzima, yani linakwenda hivyo mwaka mzima. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 228.